Mbwana Samatta, mchezo umemalizika, tumepoteza kufunga goli 2-1. Pengine mchezo unauzungumziaje?
Naweza kusema kipindi cha kwanza tulikuwa vizuri, tulicontrol mchezo. Nafikiri nina fikra tofauti na matokeo ambayo tumeyapata, na imani kwamba tungeweza kupata point katika game ya leo, lakini mwisho wa siku game imeisha, tumepoteza pointi zote, na naweza kusema ni moja ya matokeo ya mchezo, japo fikra zangu zinaniambia kwamba tungeweza kupata pointi zote au tungeweza kupata hata pointi moja, lakini mwisho wa siku inabidi turudi nyuma, tukubali kwamba tulikuwa ugenini na wenzetu wametumia nafasi ambazo wamepata magoli mawili, wametuzidi. Nafikiri kipindi cha pili walikuwa wanatafuta magoli na wakayapata. Baada ya kuyapata wakaamua kuimaliza game kwa sababu tena hawakutaka kucheza, wakawa wanaanguka muda mwingi, wanajaribu kucheza na referee, lakini ndio wameshapata magoli mawili na wao ndio wanaongoza. Kwa hiyo inabidi tukubali kwamba tumeshapoteza mchezo wa leo na tujiandae na michezo mingine ambayo inakuja. Bado naamini kwamba tunaweza kuwa tumepoteza battle ya leo, lakini hatujapoteza vita. Kwa hiyo na imani kwamba nafasi tutaipata ya kushiriki michuano ya Afrika kama tutajiandaa vizuri kwa michezo ambayo inakuja.
Nafasi tulizozipata nafikiri ingawa hazikuwa nyingi, lakini hatukuzitumia. Labda unafikiri nini? Kulikuwa kuna hofu kutokana na labda kwa sababu ya kucheza ugenini, au tulikuwa tuna nini ambacho kikatufanya labda tupoteze umakini?
Sikumbuki nafasi ambazo tumepata ambazo hatujazitumia, sikumbuki hizo nafasi, lakini nafikiri kama tungeongeza nguvu zaidi kipindi cha kwanza kuweza kupata magoli mengine baada ya kupata goli la kwanza, labda tungeweza kupata goli. Lakini nadhani tulijaribu kucontrol game kwa sababu tunafahamu tunacheza away. Kwa hiyo tulijaribu kucontrol game kuhakikisha kwamba wapinzani hawapati mpira muda mwingi, kitu ambacho tulifanikiwa kwa kipindi cha kwanza. Lakini nadhani kipindi cha pili kidogo tuli lose concentration, kitu ambacho kilifanya wapinzani muda mwingi wao katika eneo la goli letu, hivyo kusababisha matatizo.
Kipindi cha kwanza walishambulia sana, lakini matarajio yalikuwa kwamba mkirudi kipindi cha pili mtazungumzia zaidi kuhusiana na concentration kwa ajili ya kulinda lile bao, lakini ikiwezekana kuongeza, lakini ilionekana kipindi cha pili concentration ndio ikapotea zaidi kuliko kipindi cha kwanza. Labda nini kilitokea na nini mlizungumza half time kwenda kipindi cha pili?
Nafikiri unapocheza ugenini mostly, alafu unakuwa unaongoza kwenye kipindi cha kwanza, mpinzani anakuja kujaribu kipindi cha pili. Kwa hiyo naweza kusema labda tungefanya tofauti na ambavyo tumefanya kipindi cha pili, ingeweza kutupa uheni, lakini mpinzani alikuwa anatumia nguvu kubwa na muda mwingi kama nilivyosema, walikuwa wanajaribu kulazimisha kuwa katika upande wetu wa uwanja, kuwa karibu na goli letu, sababu ndio kitu ambacho wangeweza kukifanya ili kuweza kupata goli.
Achilia kiwango cha timu Mbwana, umeridhishwa au unaridhishwa na kiwango chako binafsi katika hizi mechi mbili na hususan na leo vile vile?
Hapana, siwezi kujibu hilo swali. Nafikiri ningesimama kwa ajili ya timu.
Na kwa ajili ya timu vipi kiwango kwa ajili ya timu?
Mimi nafikiri tumeshinda game moja na tumepoteza game moja. Still tuko katika mbio za kuwania tiketi mojawapo ya kwenda kwenye mataifa ya Afrika, na bado imebaki mechi nne ambazo tukijiandaa vizuri, tukiandaa timu yetu, nafikiri tunaweza tukapata tiketi kama ilivyokuwa mwaka jana, kwa sababu hata ukiangalia mwaka jana ndani ya mechi mbili tulikuwa hatuna bado pointi tatu. Kwa hiyo still nafikiri nafasi bado ipo na timu ikiandaliwa vizuri, nafikiri tiketi tunaweza tukaipata.
Kwa mashabiki wa nyumbani kama captain walikuwa wakituunga mkono, na kama unavyosema bado tuna nafasi, labda unazungumza nao nini kwa ajili ya mechi zinazokuja?
Mi naomba wafahamu kwamba Hatujakata tamaa na bado tunaamini kwa ushirikiano wetu wa pamoja, wachezaji pamoja na Watanzania wenzetu ambao wanatusupport, wasikate tamaa, kwa sababu hakuna vita rahisi, lakini mpaka mwisho wa siku ndio utakapojua kwamba either umewin au umelose. Kwa hiyo game zimebaki nne na nafasi bado still naiona kwamba Tanzania inaweza ikashiriki katika michuano ya Afrika mwakani. Kwa hiyo mtu yoyote asitokee akakata tamaa au akakatishwa tamaa na matokeo ya mapema. Nafasi naamini bado ipo na waendelee kutusupport especially katika game za nyumbani, kwa sababu ukiangalia katika mashindano haya nafikiri wengi wanapenda kutumia zaidi game za nyumbani kuweza kupata ushindi. Kwa hiyo tumeshapata ushindi katika game yetu ya kwanza nyumbani, zimebakia game mbili za nyumbani. Tujitahidi watusupport tuweze kupata ushindi katika game zetu za nyumbani, na pia tutajitahidi kwenda nje kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri ili yaweze kutupa tiketi ya haraka kwenda katika mataifa ya Afrika.
Tukutakie kila la heri.
Shukrani.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.